Mchakato wa ukusanyaji wa kodi katika sekta mbalimbali zilizowekeza kisiwani Unguja ni mojawapo ya sheria zinazotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Bodi ya Mapato ZRB. Mnamo siku ya Jumatatu Novemba 19 mwaka 2017, Bodi ya Mapato ZRB ilizifungia hoteli 8 zilizopo nje ya manispaa ya mji wa Unguja katika maeneo ya Paje na Jambiani kwa kushindwa kulipa kodi ya kila mwezi kama sheria ya uwekezaji inavyoelekeza. Katika mahojiano na KTV TZ Online, afisa uhusiano Makame Hamisi Mohamedi anaeleza zaidi.
Baada ya kuwasajili wawekezaji na hata wazawa, wawekezaji wakiwa ni wa kigeni au wafanyabiashara wa kawaida, tunamjulisha juu ya usajili wake, tunamjulisha siku ambazo anapaswa kuwasilisha taarifa za kodi, lakini pia tunamjulisha muda ambao wa malipo, na akizidi hapo inakuwa ni makosa na anaweza akapata adhabu. Kisheria si zaidi ya tarehe 10 mfanyabiashara yoyote anatakiwa awe ameshawasilisha taarifa za mauzo na ya kila mwezi, na vile vile anatakiwa asizidi tarehe 15 ya kila mwezi awe ameshawasilisha mauzo au ameshawasilisha malipo ya mauzo aliyoyafanya. Katika hawa wapo ambao mpaka leo hii tarehe 20 bado malipo hayajawasilishwa, sambamba na wale wengine ambao wamekuwa na deni bado mpaka leo hawajalilipa.
Amesema fedha wanazotarajia kukusanya ni mojawapo ya malengo ya Bodi ya Mapato ambapo imekuwa ikifanya vyema katika ukusanyaji huo.
Kwa kuangalia hawa ambao tumewafungia leo, deni lao linafikia milioni 470. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna sababu ya kuwafungia. Iwapo kuna kiwango chote hicho cha kodi hawajakiwasilisha serikalini, lakini bado wanaendelea kufanya biashara, ni heri kwamba tukazuia operesheni za biashara zao ili wasiendelee pengine kukusanya kodi ambayo serikali hainufaiki kwa uwepo wao. Kwa hiyo tunaamini kuwafungia kutakuwa ni njia moja ya kurahisisha kulipwa kwa lile deni la serikali.
Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kama unavyoshuhudia. Wafanyakazi wa Bodi ya Mapato wakiwa katika harakati za ubandikaji matangazo katika hoteli hizo pamoja na kuweka kufuli. Hiyo ikimaanisha kwamba kuanzia muda huo hakuna ruhusa ya kutoa huduma yoyote, ni mpaka pale hoteli hizo zitakapoweza kulipa kodi zinazostahiki kwa mujibu wa sheria.